E bwana mtu wangu, inakuaje? Karibu uweze kutazama ngoma hii iliyopikwa kutoka mitambo ya E7Pass. Leo niko na bomba la story itakalo kufanya uburudike sana. Sasa bila kupoteza muda tunalianza goma letu. Wakati huo Jacqueline anaingia nyumbani anashangaa surprise aliyofanywa na mume wake. Mchizi bote amejipanga kinoma noma kushow love kwa Jacqueline. Jamaa anaitwa Edo. Anampenda sana mke wake na atafanya lolote lile limradi asimkose Jacqueline kwenye maisha yake. Mke wangu Jacqueline, upendo wangu kwako ni sawa na maua yanayokuwa na kuchanua, hatimaye yanakuja kuwa mazuri sana. Ninakupenda sana mke wangu. Sasa kweli mapenzi yao ni matamu sana, lakini anakabiliwa na tatizo moja. Jacqueline amekuwa akipata miscarriage mara kwa mara. Yaani jamaa kila akitupia mashuti kitandani Jacqueline anaadaka vizuri tu. Sasa tatizo ni kuwa mashuti hayakai. Kila mara Jacqueline anapopata ujauzito haichukui muda, baada ya miezi miwili unatoka. Anatamani sana na yeye siku moja aje kuitwa mama. Sasa tukiachana na penzi kati ya Jacqueline na Edo, upande wa pili tunakutana na Gaja. Huyu ni jamaa muuni sana, mishe zake zote za kigangster. Pamoja na yote, Gaja anaye demu wake anaitwa Winnie. Ni mdada mwenye heshima na anaotii sana kwa Gaja. Winnie na Gaja wametoka kijiji kimoja. Baada ya kuwa maisha yamekaza kijijini, wakakimbilia tauni kutafuta maisha. Tatizo ni kwamba Gaja anapenda mkolie. Jamani, anapata pesa kupitia michongo isiyo halali. Winnie hapendi kumwona mume wake anafanya mishe za kigangster. Sasa mzigo wa leo unaitwa Love Contract. Upande wa mitambo ni EWY LDJ. Na kama ukihitaji full movie, shuka description pale utakutana link itakayokupeleka moja kwa moja kwenda kuucheki huu mzigo. Ukimaliza kutazama mzigo huu, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii at e7pass, utakuwa umetisha sana mtu wangu. Sasa tunasonga mbele na mzigo wetu. Kutokana na hali aliyokuwa nayo Jacqueline ya kupoteza ujauzito mara kwa mara, ilibidi aende kumuona daktari. Aliambiwa na dokta kwamba ana tatizo kwenye mfuko wa uzazi, hivyo hataweza kushika ujauzito hadi kujifungua. Kwa sababu Jacqueline anatamani siku moja na yeye aitwe mama, hivyo njia pekee ilikuwa ni kumtafuta mwanamke ambaye mfuko wake wa uzazi uko vizuri. Lengo pekee la kumtafuta huyo mwanamke ni kwa ajili ya kufanya upandikizaji. Baada ya Jacqueline kufikiria kwa muda mrefu, alimuhusisha mume wake Edo. Jamaa alikubali na kaliafiki kabisa ili swala. Jamaa anasema kwamba mke wangu, najua ni muda mrefu sana unakuwa unahitaji kuitwa mama. Hata mimi mke wangu natamani kuitwa baba. Njia pekee ya kuweza kutimiza matarajio yetu ni hii tulionayo. Ninakupenda sana mke wangu na kila kitu ninakiacha mikononi mwako. Jacqueline alishukuru sana kuona mume wake amemuelewa. Fasta ilibidi kuanza harakati za kumtafuta huyo mwanamke. Alituma taarifa kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja alikuwa anapiga simu kuulizia dau. Sasa taarifa zilienea kila mahali, hatimaye zilimfikia Gaja mzee wa michongo. Jamaa anasema hii mishe ya hela sana mtu wangu, yaani unampanga mke wako akikubali baada ya miezi 9 tu tap unapata mpunga wa maana mchezo wangu. Yaani my man, ili ni bonge la dili, yule mwanamke hawezi akakataa. Jamaa huyu ni mmoja wa madalali ambao wanamsaidia Jacqueline kumtafuta mwanamke wa kuweza kupandikiza. Sasa Gaja baada ya kupokea hizi taarifa ilibidi aje amshtue mke wake kwa sababu Winnie hana kazi kwa sasa. Kwa hiyo jamaa aliona hii mishe itaweza kumfaa kabisa. We mwanamke, amka haraka, mumeo nimekuja hapa nina mchongo wa maana sana wa pesa ndefu. Yaani nikikwambia huu mchongo mke wangu lazima utazidi kunipenda. Wewe kila siku unasema mimi nina michongo ya kigangsta, sasa leo nimekuja na mchongo kwa ajili yako. Unasema kwamba ni mchongo kwa ajili yangu? Hapana, mimi sitaki niingie kwenye michongo yako ya kigangsta. Kuna mwanamke anatafuta mtu wa kuweza kumpandikia ujauzito. Anaolea ujauzito yeye mwenyewe, baada ya kujifungua tunapokea mpunga wa maana. Ati kwamba unasema hebu nisubiri kwanza nimalize mke wangu. Wewe mwenyewe unafahamu na unaiona maisha tunayoishi. Yule mwanamke ametangaza dau moja kubwa sana la pesa. Kama ukikubali kulichukua ili dili na kuambia maisha yetu yatabadilika, na mimi nitaacha michongo yangu yote ya kigangsta. Nitaanza kuuza biashara. We hauwezi ukaona kama hii ni fursa kwetu mke wangu. Winnie anashangaa, mume wangu unaniambia nini? Yaani mimi niende nikapandikizwa ujauzito? Je, utafurahi kuniona nimebeba tumboni ujauzito wa mwanaume mwingine? Yaani hata wa kwako bado sijaubeba nikabeba wa mwingine? We fanya kwanza tumalize hili dili, sawa? Baada ya hapo nitazidisha mechi, utapata mimba yangu. Hata hivyo Winnie hakuwa na la kusema sana kwa sababu huyu ni mume wake na maisha yao ni magumu sana, kwa hiyo hakuwa na namna zaidi ya kukubali kile ambacho mume wake anamwambia. Sasa mawasiliano yalifanyika, akaenda kukutana na Jacqueline, kisha akatambulishwa kwa Edo kama mwanaume ambaye anatakiwa azibebe tumboni mbegu zake. Mume wangu tafadhali kutana na Winnie, Winnie kutana na mume wangu. Baada ya kufahamiana na kupeana mipango yote na taratibu zote, Winnie anaaga kuondoka. Winnie alikubali kulibeba hili dili, libaki kuwa furaha sana kwa Jacqueline na Edo. Sasa baada ya upandikizaji wa mbegu takriban mwezi mmoja ulipita, alipatiwa cheki Winnie ya hela ndefu sana kwa ajili ya matumizi. Kwa sababu anampenda sana muni wake, zile pesa zote akamkabidhi jamaa. Gaja alifurahi sana akasema, umeona taratibu tunaanza kula matunda ya plani yetu. Jamaa akamwambia, sasa sikiliza, nina plani nyingine tena, yani plan on plan. Tutafahamu vizuri hapo mbele ni plani gani anayomwambia Winnie. Maana ukikubali kuingia na Gaja kwenye michongo lazima akupige na kingine cha juu. Hatimaye ujauzito ulianza kuonekana. Jacqueline alijitahidi sana kuhudumia ule Ujauzito. Anafanya juu chini ili kuhakikisha mtoto hatapata madhara yoyote yale. Hivyo kutokana na mazingira anayoishi, Winnie alimwomba aongozane naye aende akaishi kwake. Ijapokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa Winnie kukubali kumwacha mume wake, lakini hakuwa na namna, ikabidi akubali tu. Winnie anampenda sana mume wake, kwa hiyo atafanya lolote lile ili mradi amfurahishe mume wake. Hatimaye Winnie alifikishwa kwenye mjengo na haya ndiyo atakuwa mazingira yake mapya hadi wakati atakapojifungua. Winnie ni mdada ambaye anapenda sana kujishughulisha na kazi. Jacqueline hataki kumuona Winnie anafanya kazi ngumu ili asije akapata miscarriage. Unafahamu sijakuleta hapa uje kuwa mfanyakazi wangu. Tafadhali kazi zote niachie mimi, sitaki ufanye chochote kile. Okay, nimekuelewa. Jacqueline anamjali sana Winnie kama mdogo wake. Sasa baada ya siku kadhaa jamaa alikuja kumuona mke wake. Anamwambia kwamba sasa muda umefika wa kutumia ile plani nilokuambia. Huyu mwanaume inabidi ufanye juu chini umweke chini yako kwa sababu ndo na kiumbe chake. Winnie akamwambia anaelewa kila kitu ulichoniambia na ataanza kukifanyia kazi. Muuni alipoona plani iko ni plani akasepa zake. Sasa sakata lilianza nyumbani. Winnie ameenda kulala kwenye kitanda anacholala Jacqueline na mume wake. Edo alishangaa sana kumuona Winnie chumbani mwake pia amelala kwenye kitanda chake. Alipomuuliza kwamba kwa nini umelala kwenye kitanda changu, Winnie anasema ni mke wako ndiye ameniambia nije nilale huku kwa ajili ya kutafuta joto lako. Labda mtoto atajihisi vizuri akipata joto la baba. Nadhani umekasirika mimi kulala kwenye kitanda chako, ngoja nitoke. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Mara nyingi bidada amekuwa anafanya mambo, anasema kwamba ni mke wako ndo ameniambia. Anafanya mambo yale nyeti ambayo anatakiwa kuyafanya Jacqueline. Akiulizwa anasema kwamba mke wako ndo ameniambia nifanye kwa niaba yake. Sasa Edo anashindwa kushangaa kwa nini mke wangu anafanya hivi. Hivyo jamaa alikasirika sana, kwa nini huyu mwanamke anamruhusu mtu afanye kazi ambazo anatakiwa yeye afanye? Najielewa sana, siwezi nikamruhusu mtu afanye vitu ambavyo mimi natakiwa nifanye. Oh come on, kwaona maanisha mambo yote yale yamejitungia, si ndio? Sasa Edo alimuona Jacqueline kama ni mwanamke ambaye anakwepa majukumu. Kelele zilizidi kuwa nyingi siku baada ya siku. Jamaa amekuja tena na plani nyingine baada ya kuona hii inafanya kazi vizuri. Kwa sasa anadai kwamba anabidi afanye juu chini aingie kwenye hii nyumba ili washirikiane kulicheza ili game. Lengo kubwa ni kuwatenganisha Jacqueline na Edo ili Winnie aishike nafasi kisha waendelee kuvuna mpunga. Sasa muda ulifika, jamaa kaandaa document wanatakiwa kuzisaini kabla bidada hajaingia hospitalini. Katika kuzisaini hizi nyaraka aliomba kumleta kaka yake awe kama shahidi. Mzee wa michongo Gaja akaishika hiyo nafasi akaingia kwenye hii nyumba kama kaka yake Winnie. Baada ya kuzipitia nyaraka kwa muda mrefu anasema hapana, hatuwezi kusaini. Naona mnataka kutuzunguka. Vipi kama dada yangu akipoteza maisha wakati akijifungua au mtoto asipozaliwa salama, manake ataikosa haki yake. Dada yangu hapa sipo kukaa, tuondoke. Jacqueline kwa uchungu anasema hapana, msiondoke. Kama kweli unataka nisiondoke, basi inabidi ukubali kaka yangu aishi na mimi hapa ili kuangalia usalama wangu, ili kama mtaonesha udanganyifu wowote, yeye ndo atakuwa mtu wa kunitetea. Hatimaye plani yao inaenda vizuri sana. Baada ya Gaja kuruhusiwa kuishi kwenye hii nyumba, iligeuka kuwa kama disco. Anasema acha ajipe raha yeye mwenyewe, kafungulia mziki sauti hadi mwisho. Jacqueline zile kelele zinamboa, hajazoea, hivyo ilibidi aje apunguze sauti. Sasa hilo vurugu lililonyenyuka hapo lilikuwa sio la kitoto. Kwa nini unaharibia burudani yangu wewe mwanamke? Kwa hiyo huwezi ukapata burudani kwa sauti iliyo chini. Unashindwa kuelewa hata dada yako ni mjamzito, unaweza ukampatia pressure. Sasa hizo vurugu na ngubu liliendelea kuwa la kila siku. Ili plani yao iweze kwenda vizuri, waliweza kupandisha juu picha ya Winnie wakashusha chini picha ya Jacqueline. Edo alimaindi sana, kwa nini picha ya mke wangu mmeishusha chini afu ukapandisha picha ya dada yako? Punguza kwanza jazba mtu wangu, unajua mambo haya yanaenda kwa formula eh. Wakati wanaendelea kuzozana, Winnie naye alitokea. Anasema kwamba hiyo picha niliweka mimi kwa sababu nakupenda sana Edo. We mwanamke, kumbuka mimi ni mtu ambaye nimeoa, pia kumbuka mkataba wako. Naomba ujinga kama huu usiendelee tena kwenye nyumba yangu. Usije ukasubutu tena kuniambia ujinga kama huo. Baada ya kumtupia biti mshikaji akaondoka. Sasa Jacqueline alipoona ndoa yake inazidi kupoteza furaha, aliweza kutafuta namna kuja kuongea na rafiki wa mume wake. Huyu mshikaji anaitwa Ikechi, ni rafiki wa karibu sana kwa Edo. Jamaa alipopewa mashtaka na Jacqueline akasema kwamba haukuwahi kumwambia Winnie afanye jambo ambalo unatakiwa ufanye wewe kwa Edo. Hapana, mimi siwezi kabisa kumwambia afanye jambo ambalo natakiwa nifanye mimi kwa mume wangu. Unajua ninampenda sana Edo, kwa hiyo siwezi kuvumilia kuona kuna mwanamke anafanya kwa niaba yangu. Ikechi akamwambia kwamba basi huyu Winnie anatafuta kuwagombanisha wewe na Edo. Mara nyingi Edo analalamika kwamba unamkabidhi hadi majukumu ya kutandika kitanda afanye yule mwanamke kwa niaba yako. Sasa Winnie baada ya kumjua mchawi wake alimfuata aende aongee naye. Akamwambia Winnie, kwa nini wewe unanilipa hivi kwa yale yote niliyokutendea kama mdogo wangu? Wewe ni mwanamke mwenzangu unaojua vizuri uchungu wa kumpoteza mwanaume. Sio kama mimi nimeshindwa kumbebea ujauzito wake, ila afya yangu ni dhaifu. Ninampenda sana Edo na ndiyo maana nikakutafuta wewe kwa sababu sitaki nimpoteze. Sasa kwa nini uje unisababishie maumivu kama haya mwanamke mwenzio Winnie? Ila unajua nini? Yote sawa, labda Ninastahili kupata haya yanayotendewa. Jacqueline alipomaliza kuyatoa ya moyoni mwake kwa uchungu, alinyanyuka na kumwacha hapo Winnie. Baada ya muda kupita, Winnie alifikiria sana na kuona Yesu mwanamke katili namna hiyo. Ninakuomba sana Jacqueline unisamehe kwa yale yote niliyokufanyia. Ni tamaa pekee za pesa ndo zimenilazimisha mimi kufanya hivi. Mimi sio mwanamke katili nisiye na maumivu kama unavyonifikiria Jacqueline. Ninayahisi maumivu yako, tafadhali nisamehe. Okay, wala usijali, mimi nimeshakusamehe kwa sababu nimeshajua Gaja ni nani kwako. Sasa baada tu ya Jacqueline kumsamehe Winnie, uchungu ulimshika ghafla. Ikabidi wafanye mpango wa kumwaisha hospitali faster. Alifanikiwa kujifungua salama kabisa. Kama mkataba wao ulivyokuwa ukijieleza, Winnie alimkabidhi mtoto kwa Jacqueline na Jacqueline alimkabidhi cheki ya pesa Winnie. Baada ya makabidhiano, wanapeana asante na kutakiana maisha mema. Sasa Winnie hakuwa na chochote alichobakiza kwenye nyumba zaidi ya kuondoka. Ili anatoka alikutana na mume wake. Jamaa anasema nimepata mchongo mwingine tena. Kuna mwanamke tena anahitaji kupandikiza, naye katoa dau kubwa sana, twende zetu mama. Hivi Gaja, mara nyingi umekuwa unanichukulia mimi ni mwanamke mpuuzi sana eh? Unadhani kwa sasa bado siyafumbua macho yangu? Hivi wewe ni mtu wa aina gani usiye na huruma na uchungu hata kidogo? Nimetoka kujifungua hivi sasa tena unataka nikabebe mimba nyingine tena? Kwani wanawake si wanabeba mimba kila wakati? Hebu naomba unipishe kwanza na usinifuatilie tena kwenye maisha yako. Ah, subiri baby, sasa unaenda wapi kinamna hii? Yaani kama ukishikilia begi langu tena nitakuonesha fire. Mpuzi mmoja mjinga wewe. Winnie aliamua kusipa zake na kwenda kuanzisha maisha yake kwa sababu alikuwa na pesa ya kutosha tu. Upande wa Edo na Jacqueline maisha yao yalizidi kuwa ya furaha sana. Mpaka hapo na mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi EYY LDJ. Sasa kama umekubali mzigo, ndondoshe komenti yako. Baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu. Tumiti tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.